Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Dominika ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, Dominika ya saba ya kipindi cha Pasaka mwaka B wa Kanisa. Ujumbe: kuendelea kumtangaza Kristo mfufuka katika mazingira yetu. Basi wapendwa, masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 17 na aya ya 20 hadi ya 26. Na somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 11 hadi ya 16. Na injili yetu ya leo ni kadiri ya mwinjili Yohane sura ya 17 aya ya 11b hadi 19. Wapendwa, karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo Bwana, ninawakaribisha tuendelee kutafakari pamoja juu ya ushuhuda wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo ni Dominika ya saba ya mwaka B tangu kufufuka kwake kutoka kaburini. Wapendwa, kazi ya ushuhuda hasa kwa ufufuko wa Bwana sio nyepesi, ina madai yake na gharama zake. Ugumu hasa ni kwamba unapeleka ushuhuda wa neno lisilobadilika katika mazingira yanayobadilika na watu wanaobadilika, tena ulimwengu unaogubikwa na uovu hivi kwamba hautaki kusikia habari za kukatiza uovu huo. Lakini hata hivyo, kazi hii ikumbukwe kuwa ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo, pamoja na changamoto yake, Mungu yupo pamoja na wateule wake. Injili ya leo imetokeza ikituhakikishia hili, kwani Bwana wetu Yesu Kristo angalipo na wanafunzi wake, na kwa kutambua kazi wanayopaswa kuiendeleza, anainua macho yake mbinguni na anawaombea kwa Baba ili waimarike, tena wawe na umoja kama yeye na Baba walivyo. Zaidi aliwalinda kwa jina lake Baba, na hivi hakumpoteza yoyote ila yule mwana wa upotevu. Zaidi Yesu anaendelea kusema, nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu huu. Baba, walinde na yule mwovu, na tena uwatakase kwa kweli yako, yaani neno lako. Na kama ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami nawatuma ulimwenguni. Zaidi sana, Yesu anawaahidi kutowaacha yatima, na hivi anakuja na kukaa nao mioyoni na kukaa nao, na mioyo yao itajawa na furaha. Wapendwa, kwa furaha ambayo jumuiya ya kwanza ya Wakristo wanaipokea, kwanza kufufuka kwake Bwana, na pili kwamba hawaachi ila anakuwa nao. Ni furaha hii inawavuta wajitose katika ushuhuda. Tena wanatambua haja ya kuongeza mashahidi wengine wa jambo hilo. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanamchagua Matia kuziba pengo la Yuda. Wapendwa, kwa kuzingatia maneno ya hati ya utume wa walei iliyotolewa na Mtaguso wa Pili wa Vatikano, hasa ile nambari 2 na 3 zinasema: hali tumeshirikishwa huduma za Kristo za kikuhani, kinabii na kifalme, tunatimiza wajibu wa utume wa kanisa katika hali zetu. Hivi tunakuwa mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 4 aya ya 10. Na kwa sababu hiyo tunasaidia ili mwili upate kujijenga katika upendo. Rejea waraka kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 16. Sasa ndugu, neno wa Mungu ambaye kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, aliutwaa mwili wake yeye mwenyewe akaja kukaa katika dunia ya wanadamu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 3 na ya 14. Anaingia katika historia ya ulimwengu kama binadamu kamili. Anateswa, anakufa kwa ajili yetu sisi wote wenye dhambi. Hata hivyo, lililo la furaha kwetu leo hii ni ufufuko wake, yaani kuushinda ule utawala wa giza, utawala wa uovu, utawala wa shetani. Ni ushindi ambao kila Mkristo anapaswa kujivunia, maana yeye sio tena wa giza ila ni wa mwanga. Na kama ni wa mwanga, basi anaitwa kuushuhudia huo mwanga. Wapendwa, tunaushuhudieje huu mwanga? Yaani ufufuko wake Yesu Kristo. Hapa ni mwaliko wa kila mmoja wetu kuishi maisha ya Kristo. Kivipi tunaishi maisha ya Kristo? Somo la pili linajibu hoja hii vizuri sana. Kumbe wapendwa, ushuhuda unakitwa katika upendo, kwani Mungu alitupenda sisi kwanza na hata akamtoa kwetu mwanaye wa pekee ili apate kuwa fidia ya dhambi zetu, na hivi kila mwaminie awe na uzima wa milele. Kwa upendo huu aliotuonyesha Mungu, imetupasa na sisi tupendane. Na mwenye kupenda hataiacha familia yake iharibikiwe, ila ataipeleka kwa Kristo. Mwenye kupenda atamshuhudia Kristo katika jumuiya yake, kigango chake, parokia yake na hata sehemu zingine. Tena mwenye kupenda hatakuwa chanzo cha fujo, magomvi na chuki, bali ataeneza amani, furaha na faraja, kwani anaangazwa na mwanga ambaye ni Kristo mwenyewe. Nimalizie kwa kifungu cha maneno haya.
Anayempenda Yesu Kristo mfufuka atamshuhudia yeye, na anayemshuhudia yeye atamjua Mungu Baba aliyemtuma, na anayemjua Mungu Baba atayajua mapenzi yake, na kujua mapenzi yake atayatenda na kuyaishi, na kuyaishi mapenzi yake ni kukubaliwa na yeye, na kukubaliwa na yeye ni kukaribishwa katika ufalme wake, yaani uzima wa milele. Kumbe wapendwa, na waalikeni tuishi Ukristo wetu vizuri ili tufikie hatima ya maisha yetu ambayo ni uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Daudi Nkwabi Budeba wa Jimbo Kuu la Mwanza, inayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.